Na kwa bahati nzuri katika kipindi chote chama chetu hakijawahi kususia uchaguzi wa aina yote, huo uchaguzi mkuu au uchaguzi wa marudiano. Tumekuwa wakati mwingine tukipata lawama, tukionekana kama sisi ni party ya CCM kwa sababu tu tunashiriki uchaguzi. Wanasahau watu kwamba vyama vinaendeshwa kwa katiba zao, taratibu zao. Katiba yetu sisi inasema ADC itaingia madarakani kwa kupitia kwenye kura na si kwa njia yoyote nyingine.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika holi la Banquet Kiembe Samaki Zanzibar, mgombea urais kwa tiketi ya ADC Alliance for Democratic Change ndugu Hamad Rashid Mohamed amesema chama chake ni miongoni mwa vyama 19 vya siasa na hawajawahi kususia uchaguzi, kwani katiba yao inasema ADC itaingia madarakani kwa kupigiwa kura na sio jambo lingine, sambamba na kuheshimu sheria, taratibu na katiba ya nchi kwa ujumla. Amesema kama hawatakuwa wafuatiliaji wazuri wa rasilimali watu, nchi itapoteza mwelekeo uliokuwa na msimamo mzuri.
Watu watanyanyua mikono kukuombea dua, kwa sababu hakuna kinachobadilisha maamuzi ya Mwenyezi Mungu kuliko dua. Dua ndio inabadilisha maamuzi yake au kuchelewesha maamuzi yake. Nasema nawashukuru sana Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kwamba wameanza kutokana na kuondokana na wimbi hilo, wimbi la kijinga, wingu la kijinga kabisa ambalo Mwenyezi Mungu halitaki. Mwenyezi Mungu anasema mkitofautiana, rudini kwenye kitabu chake na hadithi zake za Mtume ili mpate suluhu badala ya unaoendelea. Nataka sisi kama chama cha siasa kinahubiri amani na utulivu, kinahubiri upendo, tukipenda sana tuone nchi yetu ya Tanzania inabaki kuendelea ya amani na utulivu na usalama, kwani siasa ni mchezo tu, unaisha wakati mmoja na wakati mwingine unaendelea. Kwa hiyo naomba sana, niombe sana tume jitahidi kufanya hiyo kazi, lakini niombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vijitahidi kuendelea kudumisha amani na utulivu, kazi wanaoifanya. Milango vile vile vyombo vyote vinavyohusika tusimamie sheria na taratibu, na sisi vyama vya siasa tusimamie sheria na taratibu ili tusivunje au tusivuruge amani ya nchi yetu. Waheshimiwa waandishi na viongozi wenzangu tuliopo hapa, ADC ni miongoni mwa vyama 19 vya siasa ambavyo vimeingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, na kwa bahati nzuri katika kipindi chote chama chetu hakijawahi kususia uchaguzi wa aina yote, huo uchaguzi mkuu au uchaguzi wa marudiano. Tumekuwa wakati mwingine tukipata lawama, tukionekana kama sisi ni party ya CCM kwa sababu tu tunashiriki uchaguzi. Wanasahau watu kwamba vyama vinaendeshwa kwa katiba zao, taratibu zao. Katiba yetu sisi inasema ADC itaingia madarakani kwa kupitia kwenye kura na si kwa njia yoyote nyingine. Na elewe kwanza msimamo wetu huo, na wananchi watuelewe kwamba sisi tunaheshimu sana katiba za nchi. Katiba ya nchi inasema kila pahala, kila wakati, miaka 5 kuna uchaguzi wa kitaifa, lakini vile vile kuna kipindi kunatokea chaguzi ndogo ndogo, ni kwa mujibu wa sheria, na sisi ni watu tunaheshimu sheria na taratibu. Tutaendelea kufanya hivyo bila wasiwasi, bila woga, bila hofu. Tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu katiba za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Zanzibar. Sasa serikali kila moja ina utaratibu wake wa kufanya kazi. Katika kipindi hichi cha uchaguzi, ningeomba sana wananchi wabainishe sera zetu na wenzetu. Wenzetu wanazungumzia sera ya utawala, wengine wanazungumzia sera za miundombinu na utalii. Sisi tunazungumzia sera ya maendeleo ya mtu, human development. Human development maana yake ushibe, uwe na elimu, uwe na uwezo wa kufanya ya kutawala, ya miundombinu, lakini kwanza kumwendeleza mtu. Ukipitia taarifa za maendeleo ya visiwa vidogo vidogo wanaita Small Island Development Strategies, moja ambalo linazungumzwa ni kumwendeleza mtu, kwa sababu katika visiwa kuna rasilimali nyingi, kama huna elimu huzipati.
Akizungumzia suala zima la elimu na ajira kwa vyuo vikuu, amesema hakuna takwimu zinazoonyesha ubora wa vyuo zaidi ya wanafunzi kutoka skuli na kuingia chuo kikuu moja kwa moja, na taifa lisipojipanga hivyo hawataweza kupiga hatua.
Lakini la pili la elimu, Zanzibar tunazalisha au tunatoa wanafunzi 5,000 kwa mwaka kuingia chuo kikuu. Vyuo vyetu vina uwezo wa kuchukua watu 3,000. Kwa 2,000 wanazagaa, hawana ajira, hawana chochote. Hamwezi kujenga nchi inahitaji wataalamu mkaacha vyuo vikuu kuviendeleza. Chini ya sera ya ADC tunasema kwa hii miaka 5 ya kwanza angalau hatukupata watu 10,000 au wanafunzi 10,000 waingie chuo kikuu. Na ili waingie chuo kikuu lazima wasome bure kutoka chekechea mpaka chuo kikuu. Na ili tuendelee vizuri, ile elimu tuliofunzwa ya dini na yenyewe iingie katika mfumo na mkondo wa elimu ambao mwalimu wa madrasa na yeye atalipwa kama anavyolipwa walimu wengine. Kwa mazingira hayo tunaweza tukabadilisha mfumo wa elimu wetu. Lakini tuende mbali ya zaidi hapo. Mwaka juzi nilikuwa na kikao kimoja pale Dodoma na maprofesa kama 6. Walinialika na mimi. Tukizungumzia swali zima la elimu na vijana kupata ajira. Nikawauliza hivi, hivi chuo kikuu cha Dar es Salaam kinatakiwa kizalishe civil engineers wangapi? Chuo kikuu cha Dodoma kinatakiwa kizalishe madaktari wangapi? Ndugu zangu, hizo takwimu hazipo. Kwa hiyo wanafunzi anachopasi ndio anakwenda shule anasoma. Serikali inayotaka kupanga vizuri lazima ijue mahitaji ya human development yao inakwenda wapi, human capacity yao inakwenda wapi.
Akijibu maswali hayo, mgombea urais chama cha ADC Hamad Rashid Mohamed amesema hakuna kinachobadilisha maamuzi ya Mungu kwa dua, ndiyo maana amepata ujasiri wa kurudi tena katika siasa na kugombea tena. Amesema inawezekana kwa kila mmoja akatekeleza wajibu wake ikiwa Zanzibar itapata wakulima, pembejeo za kutosha na kuondokana na njaa, akihimiza umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Yote haiwezi kujitegemea kwa chakula kama haitoi mbegu yake. Mnasikia Ukraine, ghasia zote ziko kule. Ni wazalishaji wakubwa sana wa mbegu ya ngano. Tukifanya hiyo, hawa watajitegemea wakulima kwa chakula, watajitegemea kwa mbegu zao. Lakini wale JKU baada ya kucheza gwaride tu peke yake watakuwa ni wazalishaji wakubwa. Tutajenga kama taasisi yenye elimu ya kilimo, na wao tutawafanya waweke reserve food centers, maghala ya kuhifadhi chakula cha shida. Ikitokea shida, hamwendi kuhangaika duniani, mna taasisi yenu inaweka bidhaa hiyo. Tutafanya hiyo kazi. Naomba waandishi wasaidieni wa kuwapa watu taaluma hizi tofauti tunazoeleza, waeleze jamaa kwenye ADC kuna hili na kwa wenzetu.
Nikiripoti mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.